Familia moja iliyo na jumla ya watu 14 wamefariki dunia kwa ajali siku ya tarehe 4 mwezi wa pili 2023 majira ya saa 10 alfajiri eneo la Magira, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga. Na hii ni mara baada ya magari mawili likiwepo Fuso pamoja na basi ambalo lilikuwa na abiria 26. Na mtu mmoja ambaye ni kati ya mashuhuda anaelezea ya kwamba magari haya ni magari ambayo yalikuwa yanatoka katika eneo moja, lakini pia magari haya yalikuwa direction moja, ikiwa Fuso lilikuwa nyuma ya basi hili, na ndipo ambapo dereva wa gari hili aina ya Fuso alipoamua kuongeza mwendo zaidi kwa ajili ya kwenda kumovertake dereva aliyekuwa akiendesha gari aina ya basi lililokuwa na abiria 26, na tangu hapo ikawa ni chanzo cha ajali hii. Na mtu mmoja ambaye yeye ni mmoja kati ya watu walioguswa zaidi, ni mmoja kati ya wahanga aliyefiwa na jumla ya familia iliyo na watu 14, ameeleza ya kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa pili alikuwa yupo jijini Dar es Salaam akiwa na ndugu zake, ambapo walikuwa na mpango kwa ajili ya kumsafirisha ndugu yao ama baba yake mdogo aliyekuwa tayari ameshaiaga dunia. Na mara baada ya kumaliza sala kwa muda mfupi kidogo baada ya kuanza safari, walipofika katika eneo la Magira, kwa bahati mbaya zaidi, dereva aliyekuwa akiendesha gari aina ya Fuso ndipo alipoamua kwenda kuovertake, na papo hapo ndugu wote wakaiaga dunia. Na kutokana na chunguzi mbalimbali ambazo zimefanywa na madaktari, familia hiyo imesadikika ya kwamba wanaume walikuwa sita na wanawake walikuwa sita pamoja na watoto wawili. Hakika mtazamaji, tukio hili ni tukio ambalo limeweza kuachilia majonzi kwa watu mbalimbali, akiwepo Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia ametoa pole juu ya tukio hili. Lakini pia Jovin Habari tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa wafiwa wa tukio hili, kwani tukio hili si tukio la kawaida, limeweza kumgusa kila mmoja kwa namna moja ama nyingine. Na nikusihi zaidi mtazamaji wa Jovin Habari, usisahau kusubscribe hapo chini kwa ajili ya notification zaidi.
Like, share, and subscribe.